Mambo ya baba kwenda AU, mi sioni ikiwa ni issue.
Majeshi. Hebu kila mtu patie Bwana Yesu makofi na useme, sema Yesu nisaidie, sema Yesu nakupenda.
Na mi hata mi nasema hivi kwa sababu Ruto ameshajua baba akienda AU hatakuwa na mtu atamcompete.
Nataka niwaletee neno la Bwana kwa ufupi sana, wanaotoka kazini mbarikiwe.
Na ndio kwa maana Ruto ameweka mkazo, ndio kwa maana Ruto ameweka mkazo kabisa.
Leo toka hapa ukikuja ukichukua baraka zako ukiendanga home, ukizaliwa tukiwa tumeokoka, ulizaliwa watu wa dunia tu, na siku moja Yesu akakupenda.
Maana Ruto mtu mwenye anamtisha tu hapa Kenya ni baba peke yake. Ameweka
Yesu Mungu mwenye uzima akafanya nini?
mkazo ili Raila aende AU, ili aache Wakenya wawe mayatima, ili aache Wakenya wakiteseka.
Akakupenda. Na maandiko nasema wengi waliopotea walisikia nguvu za kufanyika watoto wa Bwana. Ndio sababu nimekuja na hilo jina lenye haliwezi likazeeka, jina la Yesu halizeekagi, ni jina la milele.
Ruto anataka kukanyaga Wakenya, ndio kwa maana ameweka mkazo baba aende AU. Mimi kwa upande wangu ninaweza kushauri hivi baba, sisi tulikuchagua utuongoze hapa, hatukuchagua uende Afrika kule uende mambo na AU.
Watu wanaweza kukuacha, kuna mmoja hawezi kukuacha. Niliambia watu ya kwamba usimdharau mtu leo, kesho ya mtu mwenye anaijua ni Jehova.
Sisi hatujui, sisi tunataka ukue hapa hivi.
Unaweza kumdharau mtu leo, hujui kesho utampata wapi.
Huyu Ruto muoga huyu Ruto hata tayari ni muoga, hata anakuogopa.
Na wacha nikwambie watu wa Mungu, penda vitu vyote, lakini ukisikia neno likitajwa, neno lina uzima, lina nguvu zake, lina baraka.
That's why anatumia panyamrenge hizo makona kona ili akutoe hapa hivi.
Neno laweza kuinua mtu mahali ukamwingiza mahali pengine.
Hiyo ndo njia moja anatafuta njia uretire.
Neno la Bwana lina nguvu sana.
Ulisikia wakisema wanataka uretire, na ameona hauwezi retire hivi hivi, ndio kwa maana ameanza kutumia njia uende AU ili uweze kuretire.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Yusufu. Siku moja alienda gerezani, lakini jioni kwa hiyo siku alikuwa prime minister. Maana neno la Bwana lina nini?
Baba Raila, ile kitu tunakuambia, Wakenya wanakuhitaji bado.
Lina nguvu sana. Mtu anayejua kesho yako ni Jehova, anajua kesho yako.
2027 tunakuhitaji usimame.
Wewe unapita, wewe uliye hapa, aliye na hatima yako ni Jehova peke yake.
Sisi hatutaki kusikia mambo na AU. Wachana na hiyo, wacha kuangalia pesa nyingi, angalia haki ya Mkenya, angalia vile Mkenya analia, angalia vile Mkenya anateswa.
Nataka kwa makofi huyu Bwana Yesu. Sema Yesu nisaidie.
Bado haujasuluhisha mafuta iteremushwe, bado hujasuluhisha mambo na house levy, bado hujasuluhisha Ruto kuweka wabunge kwa mfuko, bado hujasuluhisha maafa ambayo yanatendeka kwa Kenya.
Nataka wote tusimame wote walio pande hii, brothers, kujeni hapa hivi kwa kidogo. Yesu niwapatie mambo mengi, nawaambia mstari mbili tatu uimbaji, na najua Yesu atakubariki. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni kimbilio katika jina la Yesu.
Wewe unataka kutoroka kwenda AU, unaenda kama nani?
Nimewaambia leo ni siku ya kwanza, kesho tuko hapa kwa azimio la ukia ya Bwana, tuko hapa mpaka siku ya Jumapili, maana Yesu anatupenda.
Hata Biblia inasema Mungu hapendi mtu muoga. Raila, wacha uoga. Ruto tayari anakuogopa. Ruto tayari anakuogopa.
Tuko na ule mpango, tunaenda sehemu tofauti, utaanza kuona kuanzia kesho, tutapromota Injili.
Wewe ile kitu tunataka, simama hapa 2027 tunakutegemea wewe.
Leo ni utangulizi, leo ni siku ya Yohana Mbatizaji, ameandaa njia, maana Yesu anakuja.
Tunataka ukuje ukuwe rais. Hizi mambo za kusema unaenda AU, hiyo sisi hatutaki kusikia na hatutaki. Hata magazeti ziandike, hiyo tu ni wimbo, ni
Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
kama kuimbia mjinga na hata dance.
Maandiko nasema watu 20 mstari wa 9, maana hakuna jina ingine mwanadamu amepewa.
So ile kitu sisi tunasema Baba Raila, wewe mambo na kwenda hiyo AU hatutaki.
Na maandiko nasema Wafilipi 2:9 ya kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Hatutaki sisi kama Wakenya hatutaki. Hata kama wanakushauri hatuko kuna manono. Hiyo manono hiyo ni yao. Wewe tumekuchagua kama kiongozi wetu hapa na sisi bado tunakuhitaji.
Hata wachawi watainamia hilo jina.
Sawa, namba 2.
Kila.